Katika eneo la Kapcherop, kaunti ya Elgeyo Marakwet, baada ya afisa mmoja wa polisi kuwaua maafisa wawili wa misitu na kumjeruhi mmoja na kujiua kwa kujipiga risasi baada ya kuwaua kutokana na kile kinachoaminika ni kuwa ni mzozo wa kimapenzi. Inasemekana afisa huyo aliingia katika kituo hicho cha walinzi wa msitu na kuwamiminia risasi huku wawili wakifariki dunia huku mmoja aliyejeruhiwa akiendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Moi Eldoret. Kamanda wa polisi wa eneo hilo Fanuel Nasio aidha amesema uchunguzi zaidi unaendelezwa.
Hata ule jamaa mwenye aliuawa pia mapema kabla hii mambo.
The matter is under the police investigation and we don't want to say so much about it, but we will now do the necessary. We will support the families as much as we are able to. The assailant actually may have been targeting to injure and kill more. One of our ranger lady by the name Jennifer Kilonzi was injured. She got a gunshot the upper hand, but she survived and she's now at the hospital. As a matter of fact, as we speak now, she's actually undergoing surgery.
Tukapata kuna askari mmoja alikuwa amepikwa akiwa mlango pale, ameangukia chini, na kuna askari madam tena amepikwa risasi na alikuwa amekaa kwa kitanda.
Ambaye ni malezi mabaya, hakuweza kusikiza wazazi na hata hakuweza kusikiza maafisa vile alitrainiwa kama maafisa wa serikali. Hakuna mtu anaweza kufanya jambo kama hii kwa kufanya tu kushindana na mambo ya watoto na ako na kwake. Kwa hiyo ndio ninasema kulingana na investigation ambayo tuliweza kuchunguza kama wazee wa amani, hii kijana amekuwa akisumbuana na bibi ambaye alilete na mpaka wazazi wakajaribu kusuluhisha na haiku.